Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kuwa mmoja wa wachangiaji katika hotuba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Kwanza napenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake yote katika wizara hii. Na cha kwanza nachotaka kuanza nacho ni kuhusu habari ya barabara zangu za jimbo la Gairo ambayo ni ahadi ya aliyekuwa waziri wa ujenzi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambayo alitoa mwaka 2014 tarehe 26 mwezi wa 6. Kwanza ni shukuru, maana yake usiposhukuru hata na kidogo basi ujue shukrani huna tu, hata ukienda mbinguni huko ni hivyo. Ukiangalia hata kwenye YouTube ukiandika tu pale Magufuli Gairo au Magufuli aitwa Jembe Gairo, utaona hotuba yake inakuja pale. Alitoa ahadi ya barabara ya kutoka Gairo kwenda Chakwale kwenda Kilindi kwa kiwango cha lami. Alitoa ahadi ya kuweka mji wa Gairo kilomita 5 za lami Gairo mjini. Alitoa ahadi ya Gairo Nongwe kilomita 76 kuchukuliwa au kasimiwa na TANROADS. Lakini nasema hivyo, kwanza nampongeza rais na namshukuru rais na namshukuru waziri wa ujenzi kwamba nikiangalia katika hotuba ya kitabu cha waziri wa ujenzi ukurasa wa 339 naiona barabara ya Nongwe imetengewa zaidi ya milioni 900. Na kwa bahati nzuri mkandarasi wa kuweka lami Gairo mjini tayari yupo kazini pale na anaendelea na kazi ya kuweka zile kilomita 3 za lami. Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri tu kwamba katika ahadi ya rais ya kilomita 5 zimebakia kilomita 2. Na maana ya wakati ule waziri wa ujenzi anatupa ahadi ile ya kutupa mjini pale Gairo kilomita 5, alikuwa anaelewa matatizo yaliyoko pale. Kwa hiyo tumepewa kilomita 3, lakini tunaomba hizi kilomita 2 zimaliziwe haraka kwa sababu mwaka huu sijaziona kwenye bajeti. Kwa sababu ukiacha hizi kilomita 3 peke yake ni sawasawa na mtu kumvalisha koti la suti alafu chini umemvalisha kaptula. Kwa hiyo naomba tumalize hizi kilomita 2. Na vile vile nikiangalia ile barabara ya kutoka Gairo kwenda Kilindi kwa ndugu yangu Kibua, ambaye ingesaidia hata watu wanaotoka Iringa kupitia Dodoma, Zambia, wapi kwenda bandari ya Tanga, kwa sababu pale ni karibu sana kutoka Gairo mpaka Kilindi ni kilomita 100 tu, nayo haimo kwenye budget. Kwa hiyo nawashauri na najua hii wizara ni sikivu, mtaweka. Lakini cha zaidi ambacho nataka kukiongea kwa leo ni kuhusu habari ya mashirika yetu ambayo tunayo, mashirika ya umma. Watu wengi wamepongeza sana, wamepongeza mashirika yote ya umma ambayo yako chini ya wizara hii ya ujenzi. Wizara hii ya ujenzi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni moyo wa nchi. Wizara hii ina taasisi 37 na moja ya hizo taasisi kubwa nizitaje chache tu. Kuna TTCL, kuna Posta, kuna Bandari, kuna ATC, kuna TRA. Hizo tu nikutajie 5 ambazo zote ni kubwa kabisa. Na nataka niseme tu nimshukuru Mheshimiwa Rais, nimpongeze pamoja na waziri na naibu waziri na makatibu wa wizara hii wote kwa kupata bodi ambazo zinaongozwa na watu ambao wana weledi, wajumbe wenye weledi na masio. Ukichukua taasisi zote nilizozitaja hizi, masio vijana na masio wazuri kabisa. Wasiwasi wangu uko wapi? Haya mashirika ambayo yako kwenye hii wizara, ukiangalia sana yanatakiwa yaende kibiashara. Shirika la reli lazima liende kibiashara. TTCL lazima iende kibiashara. ATCL lazima iende kibiashara. Posta lazima iende kibiashara. Bandari lazima iende kibiashara.
Hata Mheshimiwa Rais wakati ananunua ndege alijua kabisa. Sisi hapa hakuna watu wanafiki kama sisi baadhi ya wabunge. Miaka ya nyuma tunapiga kelele tunafananishwa na Rwanda. Rwanda wana ndege, sisi hata kimoja hichi kibovu kibovu. Leo ndege zimekuja, mnaanza kusema ndege ilikuwa sio kipaumbele cha kwanza. Mimi nasema vyote ni vipaumbele, lakini viongozwe kwa mujibu wa sheria za kibiashara. Hicho ndio cha msingi. Kwa mfano, unaunda bodi zina madokta, zina maprofesa, zina wajumbe safi, halafu baadaye tena hapo hapo yanatoka maagizo, matamko kutoka hapo yanaingilia kwenye ile bodi. Sasa kuna faida gani ya kuweka bodi mpya? Acheni watu wafanye kwa kutumia utaalamu wao. Kama mmeweka bodi, basi acheni bodi pamoja na masio wao na management zifanye kazi yake. Lakini kutakuwa na faida gani ya kuweka bodi mpya alafu mnaziingilia ingilia? Hii ni biashara jamani. Mimi niwapeni mfano mmoja tu. Hili shirika letu la TTCL, hii ni shirika ambalo lingekuwa linachangia uchumi wa taifa. Tuchukue mfano wa shirika la simu la Ethiopia. Kwa mwaka wanatengeneza dola bilioni 3.3. Ukitoa kodi wanabaki na dola bilioni 1.5. Kwenye mfuko wa serikali wanachangia bilioni karibia mia tatu, milioni 300 USD ambayo ni sawasawa na bilioni 700 labda na kitu za Tanzania. Sasa haya sio tunategemea TRA, lazima tuwe na mashirika ambayo yataingiza hela kwenye serikali. Lakini ukiangalia uwekezaji wa TTCL ili ifike Tanzania nzima itachukua zaidi ya miaka, na ikimaliza kufika huko vijijini na sehemu nyingine, hawa Vodacom na kampuni zingine kama Tigo nani watakuwa tayari wana mitandao mipya. Wakati huko kwa serikali tena ina asilimia 40 kwenye shirika la Airtel. Kama wabunge hawafahamu, asilimia 40 ya Airtel ni hela ya serikali ya Tanzania. Lakini toka hizo asilimia 40 ziwekwe kwenye Airtel, kila siku Airtel wanapata hasara, hawaleti faida hata shilingi moja kwenye serikali. Sasa kwa nini hizo hisa za kwao 60 zilizobakia tusizinunue ziwe za serikali za TTCL, halafu tutakuwa tayari tumeshajigawanya, tayari tukishachukua mitambo ya Airtel tunakuwa tayari tuko Tanzania nzima, tunaingia kwenye competition, kuliko kuacha asilimia 40 wakati ile asilimia 40 kila siku hawapati faida. Kwa hiyo hela serikali imekaa tu Airtel. Tukija kwenye shirika la ndege, uwekezaji wa ndege sio mchezo. Ukiwa bilionia, ukitaka kuwa milionea, ingia kwenye biashara ya ndege. Inataka lazima muwe na mtaji, na lazima uweke mtaji. Muda. Ila hilo shirika linatakiwa lipewe hela lijiendeshe TTC.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma atafuatiwa na Mheshimiwa Hongoli Jora. Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii ya kuongea katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kuongea sasa hivi katika bunge lako. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naanza kwa kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya mambo mengi mengi kweli. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kazi zake muda wake wote huu ameweza kujenga barabara za lami mahali pote, kwenye majimbo yetu yote, na hakuna mtu yeyote anayeuliza mwongozo, hayupo kwenye majimbo yote. Mheshimiwa Naibu Spika, katika Mheshimiwa Rais ameweza kujenga, ameweza kuweka jiwe la msingi la reli, na hiyo reli watu wote wataipanga, hakuna mtu atakayeuliza taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais ameweza kufanya mambo mengi mengi mengi. Ameweza kununua ndege.
Hizo ndege, Mheshimiwa Naibu Spika, kila mmoja anazipanda. Hakuna mtu anayesema mwongozo au taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mengi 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 sana. Mheshimiwa Naibu Spika, pale ambapo mambo mazuri yanafanyika ni afadhali upongeze kuliko kubeza kila kitu. Mheshimiwa Naibu Spika, huko Dar es Salaam kuna mabasi ya mwendo kasi, kila mmoja anaingia, hakuna mtu anayeuliza mwongozo, taarifa, swali la nyongeza, hakuna, kila mmoja anaingia. Mheshimiwa Naibu Spika, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu, ni kweli anafanya kazi nzuri, ameibadilisha Tanzania kwa muda mfupi. Barabara hizi tulikuwa tunaziona Ulaya, flyover zinajengwa. Tunamwombea maisha marefu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hapo naomba niendelee kuongea daraja la mto Kilombero. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Morogoro tunapongeza sana. Tuliteseka sana kwa kusafiri kwa kivuko kwenye mto wa Kilombero, kiasi wengine walipata matatizo, lakini imekuwa mkombozi kwetu sisi kuona daraja limekamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, daraja hili ni kiungo cha wilaya ya Kilombero, wilaya ya Ulanga na wilaya ya Malinyi. Enzi za kivuko, kivuko kilikuwa kinafanya kazi masaa 12 tu. Kwa hiyo ukiwa na mgonjwa baada ya masaa 12 na ikishindikana kutibiwa kwenye hospitali za Malinyi na Ulanga, huyo mgonjwa wako anaweza akafa. Lakini sasa hivi kwa kupata daraja hili, mgonjwa anasafirishwa na anakwenda Kilombero kwenye hospitali ya St. Francis ambao ndiyo hospitali kubwa, na hasa kina mama wajawazito ambao wakipata ujauzito, na kina mama wengi wanajifungua usiku usiku. Kwa hiyo kwa kweli ni fahari ya kurahisisha usafiri kwa daraja letu la mto Kilombero. Naongeza tena hapo hapo, wakulima wengi kwa pande zote mbili, upande wa Kilombero Ifakara na upande wa Ulanga Minepa na Lupiro. Wa Ifakara wanalima Lupiro, wanalima mpunga na wanalima Minepa. Sasa hivi wanawake ndio wanaolima, unajua 70% ya wanawake ndio wanalima chakula hasa. Kwa hiyo ni ukombozi wa usafirishaji wa vyakula na kwa mwanamke hasa wa mkoa wa Morogoro na mikoa mingine, kwa sababu Ulanga kuna madini, hata watu wengine watatumia daraja hilo la mto wa Kilombero. Baada ya hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee reli ya kati, reli ambayo kilomita 200 tayari Mheshimiwa Rais ameishaweka jiwe la msingi na mkataba umeisha sainiwa, na hiyo reli inaanzia Dar es Salaam kuja Morogoro. Wana Morogoro tuseme nini? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni usafiri mbadala. Saa moja tu kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, usafiri mbadala wa barabara. Naona hata magari yetu tutayaacha, tutaanza kusafiri kwa reli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa wetu wa Morogoro ni wakulima, wakulima wa mboga, wakulima wa matunda, wa nafaka, na kweli watafaidika kwa kusafirisha mazao yao kwa kutumia hii reli. Wananchi wa Morogoro tunampenda sana na tunashukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais kwa kujenga ambayo itatumiwa na watu wote bila ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, Naomba kuongelea kuhusu barabara. Mkoa wa Morogoro, napenda sana kuongelea barabara ya Dumila mpaka Kilosa. Barabara ya Dumila mpaka Kilosa kilomita 63, sehemu imejengwa, na sehemu iliyojengwa kwa kiwango cha lami ni kutoka Dumila mpaka Ludewa. Kwa kweli barabara hii ilikuwa mbaya sana. Sasa hivi unaweza ukatembea usiku na gari lako dogo saluni ukafika mpaka Ludewa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipande cha barabara cha kuanzia Ludewa mpaka Kilosa, Mheshimiwa Waziri ambaye nampongeza na makatibu wake na naibu waziri, mnafanya kazi nzuri. Mmesema kuwa mkandarasi tayari anatafutwa. Kwa hiyo naomba hiki kipande cha barabara cha kuanzia Ludewa mpaka Kilosa kiweze kujengwa kwa muda mwafaka. Mheshimiwa Naibu Spika, kitu ambacho sikuona kwa mwendelezo wa barabara hii ya Dumila mpaka Mikumi ni kuanzia Kilosa mpaka Mikumi. Wananchi wa Mikumi wanauliza tutafanyaje mpaka na sisi tuweze kwenda na barabara hii, kwa sababu ni wakulima wa.
Asante Mheshimiwa, muda umekwisha.
Nakushukuru na namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana Chama cha Mapinduzi na nasema naunga hoja 100%.